Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na kaka yetu mkubwa Tin White Martin mwenyewe, tuko naye hapa na tutapiga naye story kuhusiana na hali ya ndugu yetu Zimwi, lakini pia tutazungumza naye mengi. Ukumbuke yeye ni mtu wa karibu sana na Ringo. Tunatamani kujua ile siku alopata taarifa bwana Ringo amekufa ilikuwaje. Tuko naye hapa. Brother, vipi?
Shwari kabisa.
Mzima?
Mimi mzima kabisa, mpaka naongea na wewe ujue niko fit.
Poa?
Niko poa kabisa, lakini sio poa sana kwa sababu tuko huku maeneo ya Mbagala, kwa Mpili Sabasaba kwa ndugu yetu Bwana Zimwi. Yeah.
Sawa. Hali ya Zimwi tumeiona. Na nyinyi kama comedian mna lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi?
Sisi kwa upande wetu tulikuwa tunategemea sana misaada kutoka serikali yetu na Watanzania, kwa sababu sisi tulipofikia tumehangaika naye mwamba ndani ya miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi. Maji yametufika shingoni. Unaelewa, kwa sababu kwa kiwango chetu sisi cha sanaa tunayoifanya tuna majina makubwa lakini hatuna maisha. Lakini tumepambana kulingana na kiwango chetu mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tumelirudisha tena kwa Watanzania, tumerudisha tena kwa serikali, tuangalie ndugu yetu tunamsaidia vipi ili aweze kufika, kwa sababu ana maradhi zaidi ya matatu. Haya yote yanahitaji dawa, Na kila dawa moja kwa mwezi ni 700,000. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mara tatu hizo dawa, au abadilishwe moyo kwa sababu anaumwa moyo, au abadilishwe moyo India. Sisi tuna uwezo kumpeleka India? Hatuna.
Okay. Sawa sawa. Na tangu aanze kuumwa, mkono wa Bongo Comedian ndio ulikuwa unahusika?
Kiukweli tumehangaika naye mpaka hapa tulipofikia. Kwa sababu Bongo Comedy na mwaka mmoja kama na nusu. Huko mwanzo ilikuwa kishikaji tu, mtu mwenye shilingi 5,000, 6,000, 10,000, mwenye laki mtu anatoa. Wakaja tukaanzisha chama baada ya msiba wa Eliki nafikiri. Ndo tukaamua tupate chama cha Bongo Comedy kwa ajili ya harakati. Angalau tuna Tanzania Comedian ambayo ipo, mwenyekiti wake ni Bwana Sumaku. Kwa hiyo tulivyoandaa hii ya Bongo Comedy ya hapa hapa Dar es Salaam wana harakati, kwa nikachaguliwa mimi mwenyekiti kwa ajili ya kuforce ili vitu vyetu viweze kwenda na kusaidiana katika issue kama hizi, sijui unaelewa. Kwa hiyo tukabidi tuanze baada ya Eliki ikabidi tuanze tuingie kwenye swala la Bwana Zimwi. Kwa hiyo tumepambana mpaka hapa tulipofikia, mpaka Steve Nyerere pale alipo Samahani. Samahani na mafua. Jamani.
Pole.
Sorry. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru pia Nyerere, lakini bado tunahitaji zaidi msaada ndugu yetu aweze kupona, arudi katika hali yake kama zamani.
Okay. Steve alipataje taarifa kwa Zimwi anaumwa?
Alipata taarifa, nafikiri kwanza tulimtafuta tukamkosa kwa sababu siku hiyo alikuwa na msiba wa mamake na
Mwanamke ambaye alizaa.
Kwa hiyo baada ya hapo wakaja watu wa TV wakamuoji Zimwi, nafikiri baadhi ya watu walikuwepo. Kwa taarifa pia zikamfikia yule mwanahabari alitoka kaenda kule. Kwa hiyo baada hapo na yeye Bwana Nyerere akatoa mchango wake na tunashukuru. Kwa hiyo pia asiishie hapo, bado tunahitaji tena tuweze kutusaidia ili tuweze kumsaidia tena ndugu yetu Zimwi.
Okay.
Ya, kwa sababu ni mtu pia ambaye anatupambania sana, tunashukuru kwa mchango wake.
Mchango wa Steve Nyerere umesababisha kugundua kipi kutoka kwa mgonjwa wetu? Tumekigundua kipi ambacho kinazidi kumsumbua zaidi?
Mara kwanza tulikuwa tunajua moyo tu peke yake, lakini baada ya hapo imekuwa sio moyo tena. Kwa mwamba kwenye utumbo sijui kuna kitu gani, sijui kuna tundu. Kwa hiyo hawezi kutibiwa mpaka kwanza ule moyo utulizwe na madawa, ndio afanywe operation atengenezwe huo utumbo. Sijui sana mimi professional, umeelewa? Lakini pia ana kichocho sugu. Hicho kichocho kama hatakuwa na dawa ya kumtuliza anakuwa anavimba mwili una kama unajaa maji hivi. Kwa hizo ni vitu vyote ambavyo sisi tunahangaika na dawa ili aweze kukaa sawa, moyo utulie, tumfanyie operation, tunadili na hicho kichocho pia ili aweze kurudi katika hali yake.
Okay. Kwenye comedy baada ya Zimwi kutulia kidogo, tuna kipi ambacho tunakikosa ama tuna miss labda?
Baada ya Zimwi, yani kitu ambacho tunakikosa sisi kwa upande wetu, labda unieleweshe vizuri.
Yaani kitu ambacho mashabiki lakini pia nyinyi kwa ujumla mnakiona hakiko sawa baada ya Zimwi kuwa anaumwa, yuko nyumbani kama hivi, hatumuone kwenye vichekesho.
Zimwi ni mtu fulani special ambaye yuko peke yake, ana staili yake ya kuigiza, nafikiri Watanzania wanalijua. Ana staili yake ya kuigiza Kimakonde, lakini yuko tofauti kidogo na wao wenyewe jinsi wanavyoongea. Kuna kuvuta fulani hivi hapa anapiga, anaanza kupiga tongue twister, ana ladha yake na yeye mwenyewe jinsi alivyo, tumemzoea kwa upande wake, na Watanzania pia nafikiri wamemjua kulingana na juhudi zake. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi anaumwa, ina maana kuna kitu tunakimisi kiukweli kabisa.
Yeah.
Sawa, tukitoka nje ya Zimwi tuje kwako wewe na industry ya comedy. Comedy haina uwezo wa kumsimamisha msanii kuwa mkubwa zaidi, kumlipa pesa na kufanya kila kitu. In short, comedy haina malipo makubwa.
Sisi tunafanya comedy ya Tanzania na tunaona kiujumla tunachokifanya tunajulikana sana, lakini kipato tunachokiingiza ni kidogo, labda upate ubalozi sehemu fulani wa kulipi kulingana na kampuni wenyewe wanavyotaka. Umeelewa? Lakini ijulikane kabisa sisi tunafanya kazi kubwa, inatembea Uswahilini kwa yani miji tofauti na Afrika, nafikiri mpaka duniani huko kwa watu wengine wanatuona. Lakini naomba tu watu wajue kwamba kuna watu wanaitwa wale watu wa CD, watu wa bani. Nafikiri ndio wanatupunguzia sisi, tunashindwa kujiendeleza kiujumla. Sababu anafanya ile kazi yake, akienda kununua CD moja kisha itia kwenye kompyuta yake, anaanza kubani, anaanza kuwauzia watu jero jero, buku buku. Ina maana ule mzunguko wa pesa ambao unataka kurudi kwetu sisi hauji. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunaendelea kubaki hivi hivi kama kamba nguo.
Ni sahihi kwa wale ambao wanasema comedy hailipi.
Yeah, kweli kiufupi.
Okay. Sawa sawa. Tunawashauri nini sasa hawa macomedian, lakini pia neno letu kwa wale ambao wanabana CD?
Wajaribu kuchukua vile vitu ambavyo vinastahili. Wanaobani CD lazima wajue kwamba kuna kuumizana. Sisi pia ni mababa, tuna familia zinatuangalia, tunatakiwa tuzihudumie kulingana na kile tunachokifanya. Kwa hiyo unapochukua hiyo kazi yetu unaanza kubani, unaanza kuuza wewe, ina maana kama umetukaba. Umeelewa, umevamia ndani, umeiba kila kitu. Sisi tunakuwa tutoboi kwa sababu wewe ndo unakopo.
Unatoboa.
Unatoboa, umeteka nyara. Nishakutana na mtu mmoja na ananiambia, "Da mwanangu, ile kazi yenu ya Aladini mwanangu inauza kinoma," mpaka niliposti mpaka Instagram.
Okay.
Yani mwanangu inauza kinoma kiufupi, yani mimi mpaka sasa nimejenga na nina gari ile pale.
Yaani yeye ana gari.
Yeye ana gari yani.
Afu wewe gari una.
Yeye anauza yani. Na pale akanionyesha kwenye simu yake, unaona hii hapa inauza movie online. Aladini hapa, cheki mauzo yake. Nilimkosa ngumi akakimbia, nikamrushia chupa. Mpaka watu wakaanza kumuona sasa yule ndo kakosea.
Mbona yeye ndo sio wewe.
Yaani yule ndo kakosea sana. Na kama kungekuwa na askari ama ningemkamata ningempeleka. Ila baada alivyoona vile ikabidi jamaa achimbe.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana wewe ni mtu wa karibu sana na Ringo. Tulikuwa tunaona kazi nyingi sana za karibu wewe na Ringo. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa ngumu, hatuoni zile kazi za Martin na Ringo. Ile combination kati yako wewe na Ringo imepungua. Kuna mushkeli kidogo hapa kati ama ni nini shida?
Kuna movie inaitwa Mbutuai imetoka mwaka jana mwishoni, kuna movie inaitwa Mzigo imetoka mwishoni mwaka jana. Yote nimefanya na Ringo. Yeah.
Lakini sio kama ile mwanzo tulikuwa tunazoea muda mwingi movie nyingi tunaziona mkiwa pamoja.
Ni majukumu kiujumla, ndio maana mara kwanza nilikwambia kuna movie unaweza ukafanya mkapeleka sokoni kwenda kuuza, mkaambiwa shilingi 200 na mkagawana shilingi 200 watu wote wawili, mkapata 100 100, lakini ukafanya peke yako pia ukaenda ukauza ukapata nayo 200 peke yako. Kwa hiyo kwa nini usifanye wewe peke yako? Yeah.
Na ndio hicho kinachofanya Tini afanye kazi peke yake na Ringo afanye kazi peke yake.
Yeah, kwa sababu inatokea wakati tushakuwa wakubwa, tuna familia, tunaziendeshaje. Kwa staili hiyo kuanza kugawana shilingi 200 watu watatu au watu wanne inakuwa sio poa. Kwa hiyo mimi ni na crew yangu, Ringo naye na crew yake, Mkojani ana crew yake, Mau ana crew yake. Kwa kama mtu akitaka tufanye wote pamoja, basi aweke mpunga unaostahili ya tupate vizuri.
Sawa. Tukiangalia ile siku ambayo tumeona posti ya Ringo amefariki, Tini alipokeaje?
Mimi nilipokea vibaya kwa sababu kwanza mtu wa kwanza kunipigia ni bwana Mzunda. Mzunda amenipigia asubuhi bwana Mkojani. Akaniambia mwanangu, umeona posti kwa Mkali? Sasa posti gani tena? Wakati naongea nako nikaangalia nikaona RIP, RIP. Nikasema kile leo tarehe 1. Pake Mkali ana ucheshi fulani vi wa uchizi sometimes anaweza kapitiliza. Umeelewa bwana? Nikasema leo tarehe 1 na Mkali na Ringo wapo karibu sana. Sasa sijui alipofikia mpaka kukubaliana kuposti hicho kitu. Angalau baadaye kikaja tena kutokosti hadi sisi. Kwa sababu simu zilikuwa zinaingia mpaka zinazimika chaji. Zimepigwa simu nyingi sana. Kwa hiyo nilichukulia vibaya. Mwanangu tena amefariki, nilistuka baada ya kugundua tu kama ni siku ya wajinga, nikaona kumbe ni siku ya wajinga, na mimi nikamtafuta mtu wangu mwingine na mimi nikamuongopea, shughuli ikaendelea.
Okay.
Yeah, lakini ni mbaya kusingizia kufa.
Ni mbaya.
Yeah, ni mbaya sana.
Neno moja kwa Ringo, lakini pia neno moja kwa mkali wenu.
Wale ni ndugu, ni familia, imetokea, ilifanyika katika hali ambayo sio nzuri, lakini wao walikuwa wanaona nzuri kwa sababu ya siku yenyewe maalum ilivyokuwa. Kwa hiyo wakae chini wazungumze, waombane msamaha, kwa sababu imekuwa kama bifu tena sasa hivi kama wanamaindiana. Kwa hiyo wasameheane, warudi kama zamani, na Mkali nafikiri aliomba msamaha.
Kwa hiyo bwana nilichukulia vibaya. Kwa hiyo sasa anatakiwa Ringo na mkali wenu wakae chini, wazungumze, waelewane. Maki wale wote ni watoto ambao wanaendaga Arusha huko na wanarudi wote da. Umeona?
Wanaenda pamoja nyumbani kwao Arusha huko.
Ewe Arusha huko kwao.
Kwani wewe Arusha hujai kwenda?
Mimi Arusha nishaendaga kushuti movie na kina John Liba.
Sio lakini
Na John Liba.
hujai kwenda kule kwa baba yao?
Nani?
Kwa baba yao.
Sijui, labda siku ya msiba.
Kwa baba yao yule naniliu.
Labda akifa mkali.
Ndio utaenda kwa baba yao.
Si ndo atapelekwa?
Yaani wanakoendaga pamoja Ringo na Mkali kwa baba yao.
Labda akifa mkali.
Kwa hiyo kwa baba yao hujai kwenda?
Bado mimi sijawahi kwenda.
Na hautamani kwenda kwa baba yao?
Yaani sijawahi kupata hilo wazo. Sijui sasa huko mbele, kwa sababu sisi ni binadamu na kila kitu kinatokea, huwezi jua wala siwezi kusemea kitu chochote kuhusiana na hilo.
Unaweza ukaenda ukarudi na BMW lakini hapana.
Wewe ulishaenda? Kwa nini usiende?
Mimi ni Muislamu.
Kwani kuna Waislamu wangapi? Tena ukisema hivyo kuna watu walienda pale wapo kama 10.
Achana nao.
Sasa usinitie nani, usinitie matatizo.
Lakini si utaenda kwa baba? Utaenda kwa baba lakini.
Kwa babangu nitaenda Bagamoyo hapo.
Sio kwa baba yako, namaanisha kwa baba yao. Yaani wewe kumtembelea baba yao kwa sababu wale ni watu wako wa karibu.
Sasa watoto wake wataenda. Mimi ikitokea kwamba mkali amefariki nitaenda mbali kule, nauli kubwa, yani kwenda kumtembelea baba yake fulani tu au utoe nauli yako uende hadi kule.
Kwa baba yao.
Labda niwe nafanya kazi kule na nimeenda kushoot, nimeenda kufanya nini.
Ndio unaweza ukaenda kwa baba yao.
Lakini mkali akifariki, kwa sababu ni kule kwa baba yake ataenda kuzikwa, nitaenda.
Sawa bwana, mimi nashukuru.
Haina noma.